La msingi, siasa ni maendeleo na maendeleo tunafanya. Na nataka niwaambie hivi, hakuna nchi ambayo imejengwa na siku moja. Mimi najua yule mwingine ambaye anatamani kiti hichi cha ugavana, akija hapa hatazungumzia zile boti tano ambazo nimepeana, hatazungumzia hii social hall ambayo nimeijenga, hatazungumzia ile VTC ambayo iko pale, hatazungumzia ile barabara ambayo anaiweka lami, hatazungumzia zile kabro ambazo zina KD, hatazungumzia hayo, atazungumzia yale mashimo. Lakini yale mashimo hayazibwi na siku moja. Manake si unala uongozi kata wana ofisi vano, unala uongozi kata wana barabara ya lami, unala uongozi magoli kata kuna kila watu. Ndivyo ama sivyo? Magonjwa ni kwani kata kupanda maji na ni mlima. Lakini kadri siku zinavyoenda twapunguza hili, twapunguza hili. Mpaka leo ino mayo wa Tiwi na yanamba na mimi director wa kampuni. Kazi si kazi. Si kitu ambacho kinafanyika kwa siku moja, ni safari, ni hatua. Leo hii ukipata, kesho unapunguza na chengine. Ukiondoa hili, kesho unaondoa na lengine. Na ndio sababu juzi niliona watu wanashereheshea mjadala wa maembe kuoza. Kwani goro maembe gaanza kuvyalwa lero?
Ata.
Eh?
Chitambo.
Ino miembe yaanza kupandwa lero?
Ya kare.
Ino serikali yaanza kuundwa lero? Ndani ya miaka 50 ya uhuru, serikali ya kitaifa ambayo kena uwezo wosi taizengere. Saizi Fatuma Achani anajenga kiwanda cha matunda. Na kila mtu anajua tunatengeneza fruit processing plant hapo Shimba Hills. Kile kiwanda kikikamilika, dawa itakuwa imeshapatikana. Sasa ye wanjina mba anamba taka zaende zaende rivi na Fatuma Achani anarenda kare. Kazi naenda matayendo. Mimi nawaomba tu support yenu. Alafu nawauliza tena nyinyi watu wa Tiwi, siasa si matusi. Siasa, kama mtu anataka siasa, asimame azungumze sera. Lakini leo ino mtu ambaye kaza mbwelaja basari ataya mtu mwenga, aimeiva kate kate, Fatuma Achani na mwipige makofi, mpepo mchafu hii. Eh? Atumbamba kapigwa na karichwa. Wakati mwingine najiuliza, yani wewe umesema unataka kiti, mbona usisimame ukaima chochi wa wachenu? Ambireni hiyo, yuno mayomba wa Marikanga. Eh? Mayo wa mutu yuno. Eh? Iye kama na mwananchi wa sawa pi, amba menona mweni mzee sana, kwani shida? Lakini hiyo mbesi ya chiwawa na uve chila ambacho anachienda so kulaviza Fatuma Achani. Hawa kina mama mimi nimezunguka nao na visanduku. Leo hii nimeambia waunde kampuni, ili kwa sababu mtu kataki anoma yaunde kampuni, anarera fitina. Ambaye atakuwa anarudi nyuma si Fatuma Achani, kwa sababu wewe kama hutaunda kampuni, kuna mwenzako ataunda kampuni na atapata tenda. Utalalamika wewe, yule mwenye kudanganya na mshahara wake. Mimi nakuvoyani, vugulani kampuni, ichifika 2027 kwa kupiga sini yariyo. Avina zunguluka kwenye vesele atu wasanipigire. Lakini zira bahasha zabaki nanwa. Sasa mimi huwa nauliza, wakati mwingine hii siasa ambayo watu wanaifanya ya porojo sio siasa. Alafu wakati mwingine wana mtu yapiga Fatuma Achani, huyo gavana wenu, MCA naye ka hapo, wanasahau kuwa pia MCA ni hiyo serikali hiyo hiyo. Lakini akalenga mtu mwenga, Fatuma Achani ndo kuuza siasa ino, ama ndivyo ni utsimbo? Eh? Manake nyingine si siasa, manake kama zungumza serikali, serikali ina mikono miwili, MCA pia yuko hapo. Lakini leo hii eti MCA hana kosa, lakini mwenye kosa ni Achani. Imwe. Ndani bana. Eh? Anyway, leo tumekuja. Nilikuwa tu nataka kuwafungua masikio. Mtu akikwambia hicho chiwawa chenu china kwamba ni tena, jamani, vugulani kampuni, muende kazi. Hii wiki yote ambayo nimezunguka Kinango, nimezunguka kupeana miradi kwa makundi ya kina mama ambayo yameunda kampuni. Na kampuni, kina mama wamefanya kazi na wamelipwa. Wale wengine ambao hawajamaliza, wakimaliza nao wanafanya nini? In fact, county inachelewa pesa, lakini pesa zichimenya tu.
Chit'u cha kwanza ambacho unafikiria sisi, nkuriva makundi gano mayo na vijana mwanzo. Hiyo ndio huwa tunaipatia priority. Leo hii wewe ukikaa wataka kutia watu fitina. Senani? Mimi naomba hii safari tutembeeni pamoja. Alafu pia wakumbusheni wale wengine, mwenye kutoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hatembei na riziki ya mtu, ni Mwenyezi Mungu. Na kama yeye Mulungu si ambaye analava riziki, labda nde ka saizi Fatuma Achani k'amomo duniani. Hivyo laviswa 2022.
Sana, mpaka churu mwandani.
Mai wangu wamba usiku mzima. Subhanallah. Mimi nataka niwashukuru watu wa Tiwi na tuendelee kuungana mkono pale ambapo halijafanyika tuweze kulifanya. Safari ni hatua. Vile kadri resources zinavyokuja, huwa tunakuja kwa hapa, ili hall ili hapa. Tunawauliza maoni yenu. Yale ambayo huwa mnayataka hapa kulingana na bajeti yetu, huwa tunayafanya, tunayafanyia kazi. Vivyo ama sivyo? Na tutaendelea kuja kuwauliza, mnambadze at'u a Tiwi, inyo kawenda, uno mradi uno kawenda, vino mnambadze? Ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.